Wakati huo huo, wakazi wa Molo wamejitenga na mapendekezo ya mswada wa fedha wakisema hawajahusishwa katika kutoa maoni yao. Ubabe wa kisiasa katika eneo bunge la Molo umezidi kushika kasi, wajumbe watatu kati ya wanne kutoka bunge la kaunti ya Nakuru sasa wakijiunga katika muungano wa Molo 3, lengo kuu wakidokeza ni kukosoa uongozi wa mbunge wa eneo la Molo Kuria Kimani. Mjumbe wa Elburgon Njuguna Mwaura, mwenzake wa Turi John Mwangi pamoja na yule wa Molo Joseph Ngware wameelezea kutokubaliana na sera za mbunge Kuria Kimani. Wamemsuta kwa kutowapa nafasi wananchi eneo la Molo kutoa maoni kabla ya matumizi ya fedha za NGCDF. Vilevile wakimwelekezea kidole cha lawama kutokana na mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ila mbunge huyo juma lililopita alionekana kukerwa na hulka ya wajumbe hawa alipotofautiana na MCA wa Molo hadharani, akisema wanaeneza siasa za kuwapotosha wananchi. Walizungumza haya walipokuwa wakitoa msaada wa vyakula na malazi kwa familia zaidi ya 70 zilizoathiriwa na mafuriko eneo la Molo.
Levy iliongozwa na mheshimiwa mbunge wetu wa Molo, lakini kabla ya kuja katika sehemu la eneo bunge la Molo kutuuliza maoni yetu, walipitisha kwa kifua, na hiyo ni jambo ambalo hatukufurahia kwa sababu tunasema no taxation without representation.
Wakenya wanaumia kwa sababu hii maneno ya taxes. Wakati utaenda kuguza mambo ya mkate ambao mwananchi anatumia, hapo utakuwa umeguza mwananchi wa kawaida. Wakati utaenda kuguza mambo ya mafuta ya kupikia, hapo utakuwa unaguza mwananchi wa kawaida.